Akampigia yule mkaka akamwambia kwamba sisi yani hatuna sehemu ya kulala, nipo na mashoga zangu watatu, tunaomba tuje kulala. Huyo kaka anaishi Masaki, yani kwenye mijumba mikubwa mikubwa. Kweli yule mkaka akasema hivi, kodini bajaji mpaka hapa nalipa. Kaingia, tulikuwa tuna njaa. Tulipofika tukamwambia baba tuna njaa. Akaniambia kama mna njaa ingieni jikoni, kuna kila kitu kule, tambi, mpike tambi, kuna maharage. Kweli tuliona maharage, mimi ndio nilikuwa naweza kupika. Nikaingia jikoni nikachanganya maharage na zile tambi. Kuna vyumba kibao, akatuambia kila mtu na chumba chake. Yeye akanamtaka yule ambaye alompigia ndo alale naye, sawa. Hapo anamtaka alale naye, akaingia naye chumbani. Sisi tukaa kweli, akatuachia simu moja kubwa. Yaani kuna simu tatu akatuachia kwamba nyie chezeni. Nikaa na shoga yangu tukawa tunachezea. Mara tujakaa dakika 5 shoga yetu kaja anakimbia. Nikamwambia vipi, kafungua mlango. Mimi sitaki mama, nikamwambia hutaki nini? Nikamwambia kwamba hivi baba vipi akanilale nalo? Nikamwambia sasa sisi hatujui. Mimi nikamwambia sijui hilo. Sisi mimi tunajua tunakuja hapa kuhifadhiwa. Wewe umeelewana naye mwenyewe unajua mwenyewe. Mimi kimya siongei chochote. Nimeshika tu simu nachezea. Yule mbaba akaja akasema hivi, njoo wewe. Akaniita mimi. Nikamwambia mimi? Akaniambia yeye wewe. Nikamwambia mimi nimefanya nini? Akaniambia nataka niongee na wewe. Nikamwambia ongee na mimi njoo. Akanija. Nikaenda, akaniambia kuna shida gani? Nikamwambia yule mwenzako kazingua sana, mimi nakutaka wewe, nakupa 30 kutoka hapa asubuhi, nakupa hela, si nini, nakuachia ile simu. Nikamwambia hapana, mimi siwezi chochote, yani sijui chochote unachotaka wewe nini. Akaniambia mimi nataka kulala naye. Nikamwambia siwezi, yani kifupi mimi siwezi kitu. Akaniambia sijui nini, nafukuza sasa. Nikamwambia nipo lazima utufukuze, lakini kukaa sijui kulala na wewe baba, mimi siwezi. Akaniambia rudi, akanirudisha, akataka yule mwingine watatu. Yule watatu naye kakataa. Nikamwambia mimi siwezi baba, sijui nini nini. Yule baba akasema sasa adhabu yenu, siamtaki wote kulala na mimi. Kweli tukalala. Yule shoga yangu mmoja akasema hapana, mimi siwezi. Akaenda kulala naye, ambaye ndo alikuwa ameongea naye, akaenda kulala naye, anajua mwenyewe. Hii tumekaa usiku, tumefika kuna ndio hivyo. Nikamwambia tuende, kuna mtu namjua atatusaidia na huyu turudi.
Kinyerezi usiku.
Kinyerezi usiku tukatembea kwa mguu Kinyerezi mpaka Kifuru pale baya nani Soweto. Baya Soweto pale. Tulipofika pale nikawapeleka kwa huyo mkaka. Huyo mkaka nikamwelezea yeye na shida sijui yeye, maana rafiki yangu aliyekunipeleka pale ndio bwana yake. Akaniambia hivi una shida yeye, sijui ni basi kama vipi mlale hapa. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kulala, tusaidie tu hela ya nauli. Kweli ilikuwa ni saa 9 usiku.
Na hapo kwa saa ngapi?
Kaka akatupa 3,000. Haya, nendeni hapa nauli nyumbani mtafika sawa. Sasa nyumbani tutafika, nikawaza, tukawaza wote. Hivi nyie nyumba ya nani tunaingia muda huu saa 9 usiku? Nani atatufungulia mlango? Mimi nikasema mama yangu, mimi mwenyewe mama yangu hawezi kunifungulia mlango kwa sababu gani? Nimerudi saa 9 hii na hata nikigonga hatojua kama mimi sina tabia ya kurudi usiku. Wale akasema hivi, rafiki yangu mmoja akasema ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi na mtu nimekutana naye kule beach. Alisema nikiwa na shida nimwambie, ngoja nimpigie tumwambie shida kwamba tuna pa kulala, tuje kulala kwake. Kweli akampigia mbaba. Ni mbaba kusema kweli, ni mtu mzima. Yaani nyie maisha aliyopitia mimi ni magumu sababu yani akampigia yule mkaka akamwambia kwamba sisi yani hatuna sehemu ya kulala, nipo na mashoga zangu watatu, tunaomba tuje kulala. Huyo kaka anaishi Masaki, ndio huko unaposemea, huko unasemea sijui huko Mbezi Beach, sijui hapo ndio Masaki, yani kwenye mijumba mikubwa mikubwa. Kweli yule mkaka akasema hivi, kodini bajaji mpaka hapa nalipa mimi. Tukasema sawa. Kifupi kwa tumepanda bajaji, hiyo bajaji tukasema tunaomba lift, japokuwa tulipewa ile hela 3,000, maana tunaacha tukale pale Mbezi. Tukasema tunaomba lift. Huyo kaka kweli tupandisha, tukawa kama marafiki zetu, tunapiga stori nao nini, tunacheka. Huyo kaka mmoja anaendesha bajaji, mwingine kakaa nyuma ni rafiki yake. Walokaa nyuma alikuwa ni anavuta bangi. Wale marafiki zangu nao wanavuta wawili. Walipokuwa wanavuta akasema Mariam shika, nikamwambia hapana, mimi situmii. Yaani hili bado shamba shamba, nikamwambia hamna, mimi hivyo vitu situmii. Kweli rafiki yangu mmoja akasema mimi namna double kick. Akasema double kick tu, ngoja tukachukue. Paki bajaji akapaki akachukua double kick pale. Wakaanza kunywa, wanapiga story sijui ni nini.
Na hapo bajaji inaendelea.
Huku bajaji inaenda. Bajaji inavyoenda baadaye tukaja tukamwambia wale bajaji wakataka kutushusha Mbezi, tukamwambia hapana, msitushushe Mbezi. Tunaenda Masaki. Masaki tukadanganywa kama wake walikuwa wanawataka wale wadada wawili. Tukadanganywa kwamba Masaki tunaenda kwa nani? Kwa babangu mimi. Wakasema hivi Masaki tunaenda kwa babake huyu hapa. Afu hawa sisi wadogo zake. Yaani mimi wadogo zangu wale pale.
Akasema sasa mbona nyewe huyu mdogo afu nyewe wakubwa wakubwa? Akasema si mwili tu bwana, huyu ndo mkubwa. Akasema, nikamwambia mimi mkubwa kweli kabisa. Mimi nishasoma nimemaliza. Kwa hiyo baba tunaenda kwa baba. Akasema kwa nini mnaenda usiku? Nikamwambia tunaenda usiku lakini unalipwa, msituulize maswali sana. Tukaanza kujiproud baba yetu ana hela na mijumba. Yani Masaki tukadanganya vitu vya uongo. Unajua vitu vya uongo ni mimi kwetu tajiri, bonge la tajiri. Yaani ndio kaka kweli. Nikamwambia kweli mkifika pale babangu mwambieni hivi nimewatoa mbali sana. Yani afu mkifika pale babangu mnamwambia kwamba nimewaokota sehemu, yani unaelezea uongo uongo. Afu ukifika pale taja bei, bonge bei. Yani babangu ana hela, ukisema hela yote anatoa. Wale kweli, nikamwambia kweli, unajua au ni tena akili zao wote tulikutana akili zetu moja. Kweli tunapeana ujinga. Wale tunaangalia tena kaka kweli ana hela, sisi tutafika pale atoe. Kweli mbaba tufika pale bamani, unajua ni mbaba. Tuseme yule ni babangu mimi. Yaani ni babangu, baba mkubwa kabisa. Ni kama mimi nilipofika nikaanza shikamoo, baba marahaba, mjambo, hatujambo. Wakaelewana, kaka kawalipa 30. Kaka akatuita njoo. Tukaenda paka akasema hivi tutakuja kuwafuata. Tukamwambia shega baridi tushapata miela, baadaye tutakuja kuruka. Tukasema danganya, wakatutoa mbali mradi wakipoa hela nyingi baadaye turudiane tena ili wale tugane zile hela. Akasema baadaye tutaonana, tukaambia poa. Sijawahi kuingia kwenye ule mjumba. Bonge jumba, unajua bonge jumba. Tukaingia. Tulikuwa tuna njaa. Tumefika tukamwambia baba tuna njaa. Akaniambia kama mna njaa ingieni jikoni kuna kila kitu kule, tambi, mpike tambi, kuna maharage. Kwa hiyo tuliona maharage mimi ndio nilikuwa naweza kupika. Nikaingia jikoni nikachanganya maharage na zile tambi. Kumbe changanya maharage na zile tambi tukapakua. Kwanza kula kaka. Yaani kweli Mungu wa ajabu. Yale maharage yana pilipili, yule baba aliweka pilipili. Unajua maana ni pilipili. Yaani mtu ukifika hapa, ukifika mdomoni kwenye ulimi, unatema, yani huli. Tulikuwa tu, oh, tukatapika. Tukasema baba kumbe umetia pilipili. Akasema nilisahau, mimi siwezi kula bila pilipili. Kwa hiyo ni maharage yote nilikuwa nimetia pilipili. Nikamwambia baba kwa nini umetufanyia? Baba akasema jana sina chingine cha kuwapa, yani ndio hiko kilichobaki, basi mtakula asubuhi vitu vizuri sana kuliko vya sasa hivi. Kweli unamaliza siku akasema kuna vyumba kibao, akatuambia kila mtu na chumba chake. Yeye akanamtaka yule ambaye alompigia ndo alale naye, sawa? Hapo kwa anamtaka alale naye, akaingia naye chumbani. Sisi tukaa kweli, akatuachia simu moja kubwa. Yaani kuna simu tatu akatuachia kwamba nyie chezeni. Nika na shoga yangu tukaa tunachezea. Mara tujakaa dakika 5 shoga yetu kaja anakimbia. Nikamwambia vipi? Kafungua mlango. Mimi sitaki mama, nikamwambia hutaki nini? Nikamwambia kwamba hivi baba vipi akanilale nalo? Nikamwambia sasa sisi hatujui. Mimi nikamwambia sijui hilo. Sisi mimi tunajua tunakuja hapa kuhifadhiwa. Wewe umeelewana naye mwenyewe unajua mwenyewe. Mimi kimya siongei chochote. Nimeshika tu simu nachezea game. Yule mbaba akaja akasema hivi njoo wewe. Akaniita mimi. Nikamwambia mimi? Akaniambia yeye wewe. Nikamwambia mimi nimefanya nini? Akaniambia nataka niongee na wewe. Nikamwambia ongee na mimi njoo. Akanija. Nikaenda. Akaniambia kuna shida gani? Nikamwambia yule mwenzako kazingua sana. Mimi nakutaka wewe, nakupa 30 kutoka hapa asubuhi, nakupa hela, si nini, nakuachia ile simu. Nikamwambia hapana, mimi siwezi chochote, yani sijui chochote unachotaka wewe nini. Akaniambia mimi nataka kulala naye. Nikamwambia siwezi. Yani kifupi mimi siwezi kitu. Akaniambia sijui nini, nafukuza sasa. Nikamwambia nipo lazima utufukuze, lakini kukaa sijui kulala na wewe baba, mimi siwezi. Akaniambia rudi. Akanirudisha, akataka yule mwingine watatu. Yule watatu naye kakataa. Nikamwambia mimi siwezi baba, sijui nini nini. Yule baba akasema sasa adhabu yenu, siamtaki wote kulala na mimi. Laleni mpaka asubuhi. Ikifika asubuhi muondoke kama mlivyokuja, sina hata mia ya kuwapa. Mnaondoka mpaka kwenu mlivyo. Mimi nikamwambia pote ile pote. Bora tulale tuondoke asubuhi kama tulivyo. Kweli tutatembea. Kweli tukalala. Yule shoga yangu mmoja akasema hapana mimi siwezi. Akaenda kulala naye. Ambaye ndo alikuwa ameongea naye, akaenda kulala naye, anajua mwenyewe. Hii tumekaa usiku, tumefika kuna mdada kagonga usiku ule. Kagonga saa 11 asubuhi. Amekuja na mienke, unajua mienke ni mikubwa ile, kaja nayo. Jamani, leo iliniuma sana. Yaani iliniuma. Yule dada anapiga ngeli. Kwanza apige aongee Kiswahili, aongee Kiswahili, anaongea Kiingereza tu, Kiingereza. Kafika pale anaongea Kiingereza, yani Kiingereza ambacho sio cha Tanzania tuseme kwa yani cha mbele. Fika pale anaongea sijui anatuweza kutuliza nyinyi kina nani sijui. Hasa marafiki zangu waka hawaelewi chochote, anatoa macho tu. Mimi nikamuelezea kwamba si ni watu fulani. Yule baba alituambia akija mtu hapa ni yani mtoto wa mdogo wangu, kwa hiyo msimjibu vibaya na msimwambie kwamba amekuja mimi ni bwana wenu sijui au mimi ni mtu wenu. Yani kuja tu mwambie nimewasaidia nimewakuta. Kwa hiyo baba sasa sisi tukasahau hilo, nikaanza kujielezea vingine. Yule baba akaja akanikatisha akaniambia hapana, akaanza kuambia Kiingereza kwamba hapana, hawa tu nimewaelezea, nimewanania.
Nimewaokota sehemu, nimeamua niwasaidie, nimekuja niwapa makazi. Akamwambia oh, okay good, vizuri. Akamwambia ni vizuri kwamba umewachukua umewasaidia, una roho nzuri kuwasaidia wasichana. Yule mdada akawa na roho nzuri, alitupenda sana. Tukawa tunachekana kama dada yetu, tukapiga naye story nini, akatuambia tulale, ndio tulipopata nafuu, tukalala naye sisi wote watatu, tukalala na yule mdada ambao vitanda vipo vingi. Akasema mimi nalalaga peke yangu, naomba ni tu leo nilale na nyie. Akasema, tukamwambia haya, tukalala naye hadi asubuhi. Tulifika asubuhi, akatuambia hivi, kaogeni mbadilishe nguo. Kweli tukaoga, tukabadilisha nguo. Dada akaenda kanunua nyama, chakula, akapika chakula asubuhi ile, akatutengea mezani, akaambia kuleni, tukala. Akaambia hivi, si amuondoke? Tukaambia hapana, si tunaenda nyumbani, maana jana tujarudi nyumbani kupo hivi. Tukamuelezea elezea, dada akasema sawa, kama mtarudi nyumbani. Kweli akatupa nguo tukabadilisha, tukavaa na nguo zingine akatupa kwenye mfuko, hizo nendeni nazo kavaeni huko mnapoenda kwenu, kama ili mnikumbuke hivi yani. Baba akatuambia, tukaambia tunaomba nauli. Yule baba akatuambia mimi sina hata hela, si wapi hata 100. Baba kweli katikata akatupa hela. Tukashindwa kumwambia yule mdada. Yule mdada akatuambia hivi, nauli mmepewa? Ah, mimi wale wakati kusema ndio, mimi kusema nikamwambia hapana, hatujapewa nauli. Akatuambia hela hana. Yule dada akasema kama hela hana sawa, akatupa 10,000, akaniambia nauli hapo. Kweli tulivyopewa ile 10,000, kusema kweli hatukwenda nyumbani. Akatukatika tuende nyumbani. Hofu ikaanza kutujia tena kwamba tunarudije asubuhi? Kwa nini turudi asubuhi? Tukirudi tutapigwa tena. Tukaanza kuwaza tena. Tumekaa tumewaza. Marafiki zetu wakasema sasa hivi kutembea ni usiku tu. Tukaenda Kinyerezi tena kwa mara ya pili. Kinyerezi marafiki zangu wanasoma hali shule ya sekondari hali pale. Pale wana mabwana zao. Kaenda kweli tukapeleka kwa mabwana, nikapeleka kwa mabwana zao, hapo wamefika wameongea nao. Mimi nilikuwa na rafiki yangu yani shule. Kwa hiyo tukawa tumechati nini nini, rafiki yangu akaniambia kwamba twende wapi? Kibamba. Yani kwamba niende Kibamba. Nikakutana naye, ni wa kiume. Nikamwambia sawa. Nilikuwa ni saa 12, saa 1 jioni. Kweli nikamwambia kwenda peke yangu siwezi. Nikamchukua rafiki yangu. Nikamwambia twende wote. Yule mmoja akasema mimi niacheni siende. Kufika ile gari tunapanda, kuna mdada fulani, kuna mama kaniambia hivi, sogea huku mwanangu ukae vizuri. Ile nasogea hivi nikae vizuri. Yule mama akamuona yule shoga yangu Maria. Huyo Maria, yule mama ndo jirani yake, afu anajua yule Maria ndo jana kaondoka na Lulu, yani ni mwanae. Alafu yule mama alikuwa anaenda gogoni kushtaki kwamba wanangu wamepotea, alafu kumuona yule akasema we Maria. Yule Maria akashtuka, ndiko kugeuka mama Lulu. Akamwambia yule Maria akasema, akamwambia we Maria, Lulu yuko wapi? Akamwambia mimi mbona Lulu simjui, afu mama mimi mbona sikujui. Akaniambia yule mama akasemaje? Wewe ndio upo na huyu? Nikamwambia na mimi nikasema mimi wewe simjui, ndio kwanza nimemuona leo kwenye gari tumkutana. Akaniambia hapana, nimeona mmepanda wote wawili, ila sikuatilia maanani. Sasa kwa nini wewe unamkataa? Nikamwambia hapana, mimi mwenyewe simjui. Akamwambia hivi, Lulu namtaka mwanangu. Yule mama akasema kwamba yule Lulu Maria ndo alimtorosha mwanae, kwamba Lulu namtaka mwanangu. Maria namtaka mwanangu Lulu. Akamwambia hapana. Akamwambia mimi sijatoroka na Lulu sijui nini. Akamwambia watu kwenye gari wakatuzonga wote, wakatukataa. Wakaanza kusema hao wapelekwe polisi wote hao watoto wawili. Mimi nikaanza kulia, nikakumbuka tena wa polisi. Yaani nikasema mama, mbona leo naenda kufa? Sababu polisi nishai kuingia nikakutana na vitu ambavyo sijai kukutana navyo, afu tena naenda tena. Kweli mama katushusha gogoni. Safari kasha gogoni. Tulipokuwa tunakwenda, mimi nikamwambia, akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda kwa mama yangu, kwetu ndo huku, mimi ndo napoenda. Akaniambia hapana, sasa shuka gogoni kwa mamako, utaenda kesho au baadaye mpaka mwanangu nimpate. Kwa hiyo tukapelekwa pale gogoni. Tulivyopelekwa pale gogoni tukaingia. Tulivyoingia tukaanza kama kawaida. Pale gogoni ndo kituo kikubwa, sijui nahisi kile cha polisi tulipopelekwa mara kwanza ni kidogo. Sababu ile tunaingia tu pale ndi. Wale mapolisi waliotuona wasema hao tena nahisi ni wanafunzi vyote viwili hivyo. Kesi zao vile vile kicheche kutoroka toroka. Mimi kimya. Nimefika pale kwanza nalia mlangoni tu nakanyaga ile ardhi nalia. Kwanza ule mama ndo aliingia mule ndani. Afu sisi tu, mimi nilibaki nje. Nilibaki nje, polisi mmoja akaniita njoo. Nikamwambia hamna sijui ni nini. Bahati nzuri ndio mama akatoka akasema, akanatuita tukasomea kesi kwamba Maria hamna, Maria njooni. Ndio pale nilipopata upenyo nikaondoka. Nilipoondoka nifika ndani tukaanza, kabla tujaingizwa wale hapa, akaanza kutuuliza maswali. Sio ni watoto, kwa hiyo unaweza kutuuliza tu kitotototo, tukajielezea mwenzetu yuko wapi aje. Sasa mwenzangu akauliza mwenzenu yuko wapi? Mwenzangu akabaki kukata kwamba sipo na yule. Mimi kusema hapo niuliza kusema tukipeleka leka lock up ndo mtapojua. Mimi nikamwambia baba, sikia nikwambie, kusema kweli mimi nasema kila Kitu kilichokuwepo. Tupo na Lulu vizuri tu kwamba tupo tu. Nikaelezea tulitoroka, hatujarudi nyumbani siku ya kwanza, tulienda sehemu fulani na tumemwacha Lulu sehemu fulani. Na hapa nilipo mimi simu hii hapa, nikopo mimi na simu. Nikamwambia simu hii hapa, umu hii hapa, namba ya Lulu hii hapa, na anatuma test hizi hapa, tupo wapi, aje kutufata. Polisi akasema wewe una akili sana, ila huyu mwenzio huyu anakaa ndo kashakubuu, wewe unaanza. Mimi nikamwambia hapana baba, mimi sijui chochote. Akasema sasa mimi nikaa ni muoga. Kusema kweli nilikuwa nalia. Pale hadi polisi mmoja akasema yani watoto wetu wa kike hawa wana shida sana. Kama huwa anaonekana ni kama yani kama kifala fa, yani kinapelekwa pelekwa tu, kiangalia kinavolia. Kwanza unalia nini? Bora unyamaze na wewe mjinga paka pelekwa pelekwa. Nikataka kupigwa kofi. Nikaruka, akasema usiruke, njoo hapa. Nikaja. Ile Maria akaulizwa tena mara ya pili ambapo mimi nishasema ukweli, anaulizwa mwenzio upo naye? Kakataa sipo naye. Alipigwa kofi hilo sijai kuona. Yani alipigwa bunge bado mialama imebaki. Akaanza kulia ili akaanza kumwambia huyu ndio mtukutu huyu malaya kashakubuu. Si yule mama akasema ndio maana anasema kauli ndio anamfundisha mwanangu malaya. Sijui nini nini. Huyu ndo anasema ndio maana anamfundisha mwanangu malaya, sijui nini nini. Akasema mimi nikamwambia mimi nipo kimya hapo nakaa tu hivi nakaa nalia. Yule mbaba tukaa tunachati na yule rafiki yetu Lulu, sijui ni Lulu, akasema tukamwambia tupo kwamba pale kwenye daraja la nani pale Gogoni, unajua kuna daraja kitaka Gogoni kwa mbele kuna daraja Kibamba sijui Kibamba Chama hapa. Ehe. Kibamba Chama pale darajani. Tukifika pale darajani ndo tukasema tukutane pale kwamba anakuja na pikipiki aje kutuchukua. Anakuja na pikipiki aje kutuchukua. Haya kweli tukasema sawa tutakutana hapo. Mule polisi akasema kwamba nendeni kwanza afu mtarudi. Kweli tukaenda. Tukakodiwa gari na mapolisi, tukaingia gari na mapolisi na ule mama. Tukafika mapolisi wakavaa nguo za kiraia. Wakakaa hivi kama sisi tumewekwa hapa katikati, ndio shoga yetu akija tuongee naye, polisi akakaa pale kama benchi ya kusubiria abiria. Polisi kakaa pale, polisi kakaa pale. Kweli rafiki yetu tukaongea naye, mpo wapi? Tukamwambia tupo sehemu fulani. Na mapolisi wale wakasemaje kwamba tu command kwamba wale waje, aje na yule bwana yake, akija wamkamate na mwanaume mwenyewe wamfundishe adabu, kwa nini una nani na wanafunzi. Kweli sisi kwa bwana yake boda boda ndo alikuwa anakuja naye. Cha maajabu kaja kwa mguu. Alipokuja pale kwa mguu, oya vipi wauni kama kawa. Hii kwanza polisi alipomuona akashtuka. Huyo ndo polisi akashtuka, sasa huyu ndo anaofundishwa umalaya huyu. Hii akasema kile, akasema huyu ndo huyu, akanichukulia mimi ndo huyu, nikamwambia oya vipi wauni kama kaa kama kaa. Ah, mbona mmechelewa? Akamwambia hamna. Tu polisi akanyika akamdaka, akamwambia wewe ndo Lulu. Ndio, kwani vipi? Akamwambia hivi, umetoka kwenu? Afu hapo unaniambia kama, akamwambia hamna dada, mimi sijatoroka kwetu. Mbona unasema mimi unakaa mimi nitoka kwetu? Akaanza kutuuliza kwani vipi? Mimi nikamwambia si hatumjui mdada mwenyewe. Anasema tu atuuliza tumetoroka kwetu. Labda alikuwa anatusikia tulikuwa tunaongea ongea hapo kwamba tumetoroka sijui nini nini, labda ndio anatusikia. Akasema basi pikipiki ishapaki tonzetu. Nikamwambia imepaki wapi? Ngoja tuwapigie tuongee nao. Kweli tumeongea nao pikipiki akasemaje kwamba sisi tushatoka darajani. Tupo mbele kule Kibamba kwa Mangi. Kweli sisi tukasema vile na wale shida yao mkamate na wale mwenye bodaboda, wenye bodaboda. Kweli tukaambiwa pandeni gari tuwasogeze hadi pale mfike mfate, mkimfuata. Tulivyoenda pale wale kaka tukaambia tushafika. Ha? Yaani kuja kugundua kwamba wauni wana akili sana. Kaulizaje? Yaani Kibamba kwa Chama mpaka kwa Mangi. Dakika moja hii mshafika hapa. Mmetembeaje? Tukasema tumetembea kweli tena tushafika. Akasema msijikute nyie makili, si tuna akili kuliko nyie. Nyie shida yenu mtukamatishe na mapolisi, nyie mshakamatwa. Yaani si kama vipi tushaondoka na tushadanganya, si tushaondoka tupo mbele na hatuwezi kukamata, tushaona hadi rada wote tumeisoma, si tuko juu darajani tuko tunaangalia nyie mmedakwa na mapolisi. Kwa hiyo shida yenu mtuchomeshe. Oya, yaani tutawakuta, tutawakamata tu sehemu nyie. Kweli wakaka akapotea akaondoka. Si wale wakasema bwana, kwanza tushampata mtoto wake, haina shida turudi. Tukarudi. Tulivyorudi yule mama kufika pale akamwambia, ndo akaanza kuendelea kusema huyu ndo anafundisha mwanangu mara. Polisi akasema ngoja nikwambie mama kitu kimoja. Nimegundua mwanao huenda ndo anafundisha hawa. Sababu huyu ndo muuni kuliko hawa. Kwanza alivyofika pale anauliza wenzake eti oya vipi? Wale mapolisi wakaanza kucheka. Kwa hiyo kinaonekana kabisa hadi kibange kinavuta, afu kidogo dogo kiaka kibao apigwa kibao. Kweli tu yani ni vidogo dogo. Akaambia yani kinaonekana ni kidogo dogo. Yani afu kina mambo ya kiuni, akampiga kibao. Akamwambia yani wewe unafanya upumbavu. Akafanya domo lake. Yani akana hasira. Mimi ile simu wakawa wameniachia simu yangu. Sasa nikaa nimeshika hivi, nilivyoshika polisi mmoja akaja.
Akaichukua ile simu, alichukua ile simu akasema toa password. Hii ndio katika wote hao ndo huyu ndo malaya kubuu kuliko wenzie. Mi nikaanza kulia sema mimi ndo nipo hivyo. Akasema wewe ndo malaya huyu ndo mi. Akataka yule polisi akamwambia kwa nini unasema hivyo? Uone huyu ndo ana simu, uone kashika simu, sijui nini, toa password. Kumbe shida yake achukue namba yangu. Mi password ile nikakataa kutoa, nikamwambia mi password sitoi. Akaniambia kwa nini hutoi? Toa. Baadaye password nikaitoa, nilipoitoa kwa yule polisi akachukua namba yangu. Alinikandia, unajua alinikandia, nikasema nilijuta kumkataa. Alinipondia mimi peke yangu. Baadaye basi tukaruhusiwa tuondoke. Tuliruhusiwa tuondoke. Mimi nikaambiwa wewe unaishi wapi? Mimi kweli nikadanganya Kibamba. Nikadanganya Kibamba. Nilipodanganya Kibamba, yule dadake Maria akaja, akaitwa. Akaambiwa kwamba mwanao mdogo wako tushamkamata, njoo. Dadake alipofika pale alimpiga Maria, unajua alimpiga akapandisha hadi mashetani, akapata mapepo. Yaani wewe kwa nini unafanya upumbavu? Sijui mimi nikakaa mbali kabisa, nikasema mimi nako hapa na kule, yani nikakaa mbali, yani mita. Nikaogopa wale wanapopiga, sababu mimi nikusema kweli kaka ni muoga kupigwa. Nikaogopa, nikaa natetemeka. Na wewe unatetemeka tetemeka nini? Njoo tukupiga hapa. Mimi nakwambia naogopa. Ah, mimi sijui ndio napigwa na mama nyumbani. Sijui nikaanza kulia. Yule Maria yule walipigwa na rungu refu sana. Wale wengine nao wakapigwa. Yule dada yake Maria mimi nikamwambia mimi naondoka nyumbani. Dada yake Maria akaniambia wewe njoo kwanza nikuone na wewe mshenzi mwenzao na wewe ulikuwa umeenda nao hawa ni nani?
Kipindi hicho mashetani amepanda.
Kashapona. Akaniambia njoo. Nikafika pale akasema wewe si mtoto wa Mama Mariamu wewe. Nikamwambia ah ah. Akaniambia wewe unakaa Mbezi, unakaa Kibamba tangia lini? Nikamwambia.